Na kama nimedungwa hii wiki na nini? Pole pole.
Majibu ni kezi nimekwambia anaweza toka mawili, positive ama negative.
Yeah.
But usijali, hata ikitokea positive, still there's life na there's everything.
Ah, kuna mi ikitoka positive mi siko.
So usi never give up on that side, eh? Na huku chini ni positive.
Anasema uko na UKIMWI bro.
Mjue kuna mtu tunaenda naye kwa baba leo. Kwanza naenda kwa dada yake na shoka.
Na kama ulimfinya ulitumia CD. CD gani? Na Yesi Merimela, mimi nakapiga sare, siwezi tumia kinga. Oe, ni aje mazee, ni Johncena Silver na kawaida yetu ni Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Na nimebidi nimeenda Umoja sijui Umoja wana ama Umoja tu.
Naishi moja tu.
Sasa nimeenda kutembea huyu kijana mnamjua sana, mnamjua ni nani. So mmekuwa mkimuonaona hapo YouTube. Ukiangalia kwa hizo episodes hapo chini utamuona wakifanya na Diana Wairimu. Huyu ni sponsorship. Anakuwa sponsored. Si ni sponsorship.
Sponsorship ama sponsor ama sponsor ama sponsor.
Sponsorara. Sponsored. Sasa mazee, nataka mazee, jina yako imeharibika sana bro. So,
Huko nje bwana, jina imeharibika si uongo.
sasa subscribe to Johncena Silver TV. Subscribe. Umeona hapo chini? Hapa chini hapa. Ni hapa.
Ni
Sijui hapa, sijui ni hapa. Kuna hapo kumeandikwa subscribe. Subscribe na uweke hiyo bell notification on. So mazee, jina yako wanasema uko na UKIMWI bro.
man, wase tuanzie hapa kwanza. Ni Martin Kings, nasikia jina Kings imeharibika hapo nje, wanasema niko na ukedi. Inaweza kuwa haiwezi kuwa, hatujui, lakini kama iko ni kubaya, kanaenda kunuka. Wallahi kanaenda kunuka round hii na itanuka vibaya sana.
Nimepigwa simu mazee, uko na
Hadi napigiwa simu wanataka kujua ni aje. Acha wangoje, lakini kanaenda kunuka.
Pia mimi napigiwa. Sasa mazee, mimi nimepigwa simu nasumbuliwa sana. Kuna watu wamenipigia kutoka nje ya nje wananiambia Martin Kings ni huyu, mbona kwani ni ukweli ako na UKIMWI? Watu wako wananipigia simu kutoka nje ya nchi, WhatsApp, Imo, wananisumbua sana. So wameniambia nitie bidii sana, ni make sure kama uko sawa.
You know,
Na kama uko sawa uanze kutumia madawa na mapema. So bro, si eti ni
mi kama siko sawa na huwa mwenye amenipea hivyo, na mimi mwenyewe mbona nikae na hii ugonjwa? Si mimi najimada tu hii story ishe mara moja. Na madawa wengine shoka inatembea kwa watu wote.
So
Ni nini?
unajua sasa hiyo si dawa, si fresh.
Sikiza ni free. Unajua ni nini?
Mtu akiwa na UKIMWI bado anaishi more than 50 years bro.
Ni nini? Yeye hakuniambia, unaona? Ni kumaanisha alikuwa na intention ya kunipea, si ndio? So hapa kenye kiko ni yeye nimkute kama iko. Wallahi, wallahi, wallahi nakujia.
So hujaipima tangu hiyo siku?
Ah, sijaipima. Maana hiyo courage ndio ngumu kupima. Naogopa juu nikajua niko nayo. Nayo watu watatii.
Na mbona wewe unapenda kusponsor, huwezi tia bidii ufanye kazi yako?
Mimi mwenyewe hutia bidii, mimi msee mwenye bidii mbaya, lakini saa kama demu ameamua ku take care of you, mbona ujisumbue? Na amekupenda. So acha take care of me. Yeah.
Akuchunge na akupe UKIMWI. Juu watu wanasema udemu anataka kuua vijana wadogo sana. Kuna UKIMWI.
Maybe hiyo ndio intention hatujui. Ndio nakwambia round hii nikipata niko nayo. Sijajipima, sijajijua, sinaogopa kwenda kupimwa.
Na wazazi hawakusumbui?
Nimesumbuliwa, hata hiyo simu nimereceive saa hizi ni mzazi aipiga simu na hadi ameogopa, anashangaa kijana asha waste mtoto wake wa mwisho sasa, unaona mimi ndio last born, so hadi mimi mwenyewe najionea huruma. Life yangu imekuwa wasted, unaona?
Mazee leo hata sijatoa bagi kwa mgongo, sijali.
Lakini haiwezi kuwa wasted peke yangu.
Watu mazee msijali. Bagi kwa mgongo sina cameraman wangu lamonike TV hayuko hapa area. So msijali.
Lakini
Mimi nataka hiyo courage una, si ndio? Nataka nikupeleke tupime.
sina courage, sina courage.
Mimi nafikiria hivi. Tupime tuone majibu yako. Tukishaona majibu yako ni mimi nitajua natafuta udemu, nitampigia simu nimtafute. Tuende tupime.
Idea yangu ilikuwa niende nipime peke yangu. Mbona tuende naye Silver? Unajua last time ndio ileta hii saga yote, hata singepata story yote. Ulitokezea sijui wapi, unaona? So wacha niende nipime peke yangu, mimi nitajijua peke yangu. History ya kwenda na yeye. Last time uleta hii saga, huyu dem akanitoka hadi simu yangu achukui saa hizi. Juu yako ama ni uongo? So ulitokea sijui from nowhere. Mimi hadi sikujui, nimekujulia huko hivyo sasa.
Lakini unajua afadhali mtu unajua na mapema uanze kutumia dawa kama iko, lakini hope uko sawa bro.
Hakuna cha dawa,
Mimi nakuombea sana.
hakuna cha dawa bro.
Unajua watu wanasema kama uko sawa prove kwa watu wajue uko sawa.
Hakuna cha dawa. Unajua nini? Sikiza, sikiza, sikiza Silver, Silver sikiza.
Sasa ni kusikiza kwanza pia mimi.
Hakuna John Cena, John Cena. Mimi ndo nimepewa ukedi, si wewe.
Sikiza kwanza nikwambie.
Na unasikia hadi nashangaa ukedi itapewaje na ndiole kwanza. Siku hizi ukipatia mtu ndiole anakupatia ukedi sijui. Lakini siwezi sema, maybe nilikuwa na injury kwa vidole, ukedi inaweza ingia.
Si ulisema ulicheza na vidole na
Nilicheza video na ulimi sana nashangaa. Nashangaa nilipewa ukedi aje.
ulikuwa unacheza vidole na ulimi. Kidole gani sasa? Hivi tu waambie ma viewers kidole gani ulikuwa unatumia?
Asi unajua acheze tu kae ni mjanja unajua atumia kidole gani. Mtu mjanja anajua kidole gani anatumia.
Hii.
Aje hata usifanye nicheke niko na huzuni hapa.
Ama ulikuwa unatumia kidole ya mguu?
Usifanye nicheke niko na huzuni.
Mimi bro, kama unasema huku kama huko mkula.
Lakini ile kitu yenye iko sikula sister ya nani sikumkula, nilitumia kidole na ulimi. Mwenye nilikula ni Diana, lakini hiyo ilikuwa ile quickie. Unajua quickie, story haraka, amkae hapo. Quickie, so ndio relationship iendelee. Lakini sasa kufika hapo,
Ndio pewe pesa. Lakini msichana namfikiria anidanganya ananipea 5,000. Muongeleshe mazee anipea. Kwanza tupime tuone kama ikoje.
nasikia dada yake ako na ukedi. Unajua ndio siku nilishtuka by the way. Dada yake ako na ukedi. Ndio tena nilikuwa dada yake. Lakini ni life, ni life by the way.
Tufanye hivi. Tuchape tuingie nini?
Silver mimi naenda peke yangu. Hatuendi nayo mahali. Naenda kumwoa peke yangu, takuita nikwambie, sawa?
Fanya hivi. Tuende upime wewe majibu yako hapo utoke nje. Wewe uniachie majibu.
Sawa, nitapima nikiwa ndani kwa majibu yuko sawa. But tuingie nayo kwa kamera hivi, vitu zote za kamera mimi sitaki.
Twende tu bro. Watu wajue majibu kwanza.
Sawa, haina shida.
Lazima kamera ikue hapo, hakuna kudanganyana. Mimi
Sijakataa kamera itakuwa after the results. Kama niko nayo, mjue kuna mtu tunaenda naye kwa baba leo.
tuende kwanza tujue mengine baadaye.
Hiyo ndio mindset yangu saizi as we speak.
Tuende kwanza uconfirm mazee.
As we speak right now, ni hivyo.
Tuende. Acha tutapanda bike, kuna chemist tuende, sawa?
Tutapanda bike. Haina shida, haina shida. Tutaenda hivyo.
Oi mazee, nichukue hapa. Na si acha tukimbie tucheki tuone kama kukoje majibu, mtajua majibu yanaendaje mazee. So make sure you subscribe to Johncena Silver TV. Tufike 20K mazee. Bado 3,000 peke yake tukanyage 20,000.
Na naomba subscribe kwa channel yangu pia. Ni nini? Kwani unajipenda peke yako hata kama niko na ukedi, hata kama nakufa.
Unakuwa na channel.
Hata kama nakufa, kwani sina channel nakufa. Subscribe Martin Kings, YouTube, Facebook Martin Kings, Twitter Martin Kings, kila mahali Martin Kings ni mimi. Hakuna mtu mwingine anaitwa Kings. Yeah.
Mazee mara ya kwanza kujua.
Kwa hizi street mimi ndo Martin Kings.
Kwani
Yeah.
Sawa mazee, watakufuata basi.
Nifuate hapo. Hata kama nakufa, hata kama nakufa, hata kama nakufa.
So tukimbie. Lakini make sure tukipima kwanza majibu yenye matokeo, ukubali matokeo.
Mtu matokeo nitakubali ni either mtu mmoja aende, ni kunaitwa aje Kamiti, mwingine aende Lang'ata. Hivyo. Na tujue nani ataenda Kamiti, nani ataenda Lang'ata.
Hiyo ni yako unaongea bro. So mazee, keep locked mazee.
Hivyo
Ni aje bro? Na niko na mtu hapa anataka kupimwa. Sijui kama naweza kuja na kamera itakuwa shida.
It's okay, though hatukangi a road on that, so but you can come to, haina shida.
So unaweza kuja na kamera tumpime tu, anataka kupimwa kama ako positive ama negative.
It's okay. First of all, unaweza mleta tuongee, tuone kama kuna courage ya hiyo kumpima on that side, then tuone vile tutafanya.
Asa.
So consultation is so free, so tutafanya maneno yote.
Sawa, acha nikuje naye na kamera basi. Sawa. Wewe bro, sasa ni aje?
Yes.
Huu ndio mgeni wangu nimekwambia. Acha nikuweke mic ndio usikike. Unaweza ishikilia hivi.
Oh, sawa.
Wewe, sasa ndio huyu, ongea na yeye.
Mambo hapo sana.
Poa sana, ni aje boss?
Mbona unakaa una tense hivi?
Leo nimekuja kujiangalia. Nasikia wase wanasema ati niko na ukedi.
Ah.
Hadi nashangaa, kwani ndole siku hizi napendaga ukedi na sijui.
Watu husema, lakini though siku hizi si kuzuri vile, ni vizuri kujua hali yako.
Si tunajijua.
Hata saa hii tukitaka kuangalia, ukiona tena ungoje miezi 3 uangalie.
Wazi wazi.
Yeah.
Mimi najijua ndio maana nimejileta.
Yeah.
Mara hiyo anadai huku nje, mama anadai hataki kushika simu yangu, anasema bro uko na ukedi.
Lakini vizuri, ni vizuri kupima tu kuangalia hali yako ndio ya maana. Jua hii ni maisha, so siku hizi si kuzuri.
Siku zuri by the way, siku zuri by the way. Ni vizuri kujiconfirm by the way.
Hata sasa hivi tutaangalia, tukishamalizana bado baada ya miezi 3 tena urudi uangalie ndio ujue.
Hadi nataka tu niangalie, alafu nirudi na mama tuangalie ndio confirm yenyewe msako fiti ama ni aje.
Sawa, mama ako wapi?
Mama ana wacha kwanza niconfirm, naweza kuja naye hapa hivi tena kutakumbe kulienda hivi.
So mwanaume.
Anataka kujua kama ako sawa, alafu wakuje na mama siku nyingine.
Haina shida. So karibu.
Yes.
Iko sawa.
Sawa sawa.
So tunafanya wapi?
Tunaweza anzia, tunaweza pimia hata hapa ama tunaweza pimia nyuma ya lab.
Oh, sawa. Vyovyote vile tu. Uko sawa hapa ama ndani?
Acha tupimue ndani.
Ndani unataka kujificha.
Acha jificha ni nini? Ni unaona pima ni vipi?
Sawa, tuende ndani.
Karibu.
Sawa, tuingie ndani.
Huko nje kama ni
Sasa utampimia hapa?
Yeah.
Oh, ni sawa.
Tutampimia tu hapa. Karibu, kaa chini.
Sasa tufanye aje?
So, okay, before tuanze, kwanza uko na confidence? Unajiamini?
najiaminia.
Okay, as much as umekuja huku umejiamini
I'm ready.
Simama hapo.
everything.
Simama hapo, onekana na kamera.
Umejiamini kila kitu. So tukipima majibu yanaweza kuja mawili.
Kweli.
Yeah, kati ya majibu, mama. Kati ya majibu mawili kuna negative na kuna positive. Sijui wewe utaichukuliaje. What if yatokea yakiwa positive?
Swali ni ngumu.
So tunataka kujua tu kama unajua, unaweza sema na hatutaki mtu aanze kutulilia hapa hivi mapema.
Hiyo swali ni ngumu.
What if yatokea positive, utachukuliaje?
Si mtu wa kamera anaweza toka nje kwanza kiasi hapo.
Unataka kamera? Lazima watu wajue. Si unaona watu jina imeharibika sana eti mko.
Jini imeharibika, tunakubali kabisa.
Wewe na mtu wako Diana, mama yuko wapi?
Mama, si atakuja, nimemtafuta lakini achukue simu anasema sijui matoli nipate ukedi hadi anashangaa kwani ndio leo siku hizi pia na ukedi na sisi.
So si haya, sasa fanya hivi, nataka tupime, alafu tutamtafuta siku nyingine tupime pia yeye.
Hiyo kwa poa, but tukifanya private nipime bila kamera then wakati results imetokea mkuje.
Sasa fanya hivi, acha upimwe, nimtafute tumpime naye leo leo.
Leo hii.
Nimtafute wewe uende zako, nimtafute mimi peke yangu.
Haina shida, nimekubali kupimwa mimi.
Alafu nikishapima siku nyingine ni mkuje pamoja, bado mpime mkiwa pamoja.
Sawa sawa, hiyo poa.
Unajua mtu hawezi mwambia kwa simu niko sawa, hawezi amini, lazima mkue pamoja. Ni sawa.
Sawa.
Okay, before that, majibu ni keze nimekwambia anaweza toka mawili, positive ama negative.
Yeah.
But usijali, hata ikitokea positive still there's life na there's everything.
Kuna mi ikitoka positive mi siko.
So usi never give up on that side, eh?
Kwanza naenda kwa dada yake na shoka. Pa.
Usifanye hivyo baba.
Ha?
Unaenda pa.
Usifanye hivyo. Remember, kishatendeka, kishatendeka, eh? Kishatendeka, kishatendeka.
Naenda na shoka kwa dada yake.
Unaenda pa.
Pa, alafu niende Diana sasa.
Yeah, kishatendeka, kishatendeka.
Tujue ni aje.
So acha tuombe tu mazuri yakwe na isikuwe mabaya. So sawa, tunaweza anza tu test, hatuna problem.
Bye. Sawa, niko sawa.
Sawa, relax first and then tuendelee.
Poa.
Pumua, pumua. Baba.
In out, in out.
Baba.
Baba nakwambia ni kumbaya leo. Huku kuma.
Ni kumbaya.
Pressure, pressure baba. Pressure.
So tunaweza anza.
Tunaweza anza, mwekee hapa juu hizo vitu zake.
Sawa, hizi baba tu tunamwekea.
Songa karibu kijana. Kai side nyingine usi tense tense hapa.
Chanke hapo.
Watu wangu, hii ndio mali sasa ya kuangalia tu vizuri.
Cameraman nimulikie vizuri.
Na mbona mliamua hivi?
Sijali.
Silvi nani John Cena? Mamuaje?
Mambo itakuwa sawa, usijali bro, na usitense na sijui mbona uko na tension.
Nishaanza kutense. Nishaanza kutense.
Sijui mbona uko na tension mingi.
Nishaanza kutense.
Okay, sawa sawa.
Nishaanza kutense.
Usitense, usitense. So, ndio maana tunasema hata ikiwa positive ama negative, positive, still there's life, there's life. This is not the end. This is not the end.
Uko sure tutatoa akiwa na kamera hapa ama anaweza toka nje kwanza?
Haina shida majibu, haina shida.
Si ndio atoke tuone majibu yetu alafu arudi.
Though inatakanga ikuwe, though inatakanga ikuwe.
Ikuwe konfi. Si ndio?
Sawa, ikuwe na privacy.
Cameraman aende, si ndio?
Sasa nani aende?
Cameraman aende na nani na Silver after waite baadaye after the results.
Hii ndio nini?
Results zikitoka.
Okay, hii ni swab. Hii ni alcohol swab. Ni after
Shika hivi. Acha cameraman ashike tuulizie. Shika hivi nani cameraman wangu. Shika hii kamera hapa. Wasijali, watu wasijali.
sasa this is an alcohol swab.
Acha sasa tujue ni nini hapa.
This is an alcohol swab. Hii ni ile after ushadunga sindano, tunataka ku withdraw that your blood. After that unapanguza nayo.
Oh, ya kupanguza nini?
And this one, this is an alcohol swab.
Okay.
And then there is this one.
Nini sindano?
Hii si sindano.
Nikakufuruta damu.
Hii sasa ni ile ya plus Z ya kucollect damu ya kuweka.
Damu kutoka hapa.
And then this is the kit we are going to use. And this kit itaonyesha results.
Ionyeshe. Hebu onyeshe kwa kamera hivi.
So this kit inaonyesha results mara mbili. Kuna this side, the upper side, pitisha line moja hapa ni negative.
Baba?
But in case ipitisha line moja hapa na huku chini ni positive. And this one, hii ni sindano tunaenda kutumia na tunataka kupima mtu hapa tujue ama nini. So this is the needle we are going to use.
Okay.
Yeah, it's okay. It's on. And then we have a buffer here. This one buffer, and after tumesha withdraw damu, tunaongezea kutoka juu on that so that ndio tupate result on that side. So
Uko sawa baba?
Request yangu mjanipea bado request. John Cena. Nime request
Kamera.
jamaa, hii ni rehearsal.
cameraman aende. Cameraman aende kwanza tu.
Tunataka watu wajue ukweli.
Kwani hujiamini?
Sikishakuja results na
Kama unajiamini kamera ionekane.
tuzime kamera kwanza saa hizi.
Acha nizime. Siwezi zima. Siwezi zima watu wajue kama ni uko sawa.
Nimeshtuka, nimeshtuka kwa hii
Lazima
Kaa hivi kama uonekane.
kamera. Nimeshtuka kwa hii kamera.
Kaa hivi side nyingine uonekane poa. Onyesha kila mtu usikate mtu kichwa.
Lazima watu wajue.
Zi. Na ikitoka hivyo vingine na watu wameshtuka aje.
Shikilia, ongea ukishikia hivi.
Ya?
Naomba unishikilie hata kama uko.
Wewe
Lazima watu wajue ukweli.
mnafanya nishtuke kwa hii kamera.
So tunaweza anza process.
Ha?
Tunaweza anza. You ready?
Mnaweza anza tu.
Tunaweza anza. So are you right hand ama left hand?
Si mimi nime request kamera izimwe ama? Nime request kamera izimwe kwanza. Na nini utazima kamera?
Kamera hizi.
Tutakosana,
Kamera hizi mnishikie basi nikwambie. Shikie nikwambie.
tutakosana Silver.
Shika tu hivyo nitakununulia soda.
Ah, soda hii.
So are you right hand ama left hand?
Mimi ni red handed.
Right hand.
Yeah.
Saidiana.
Red-handed.
Saidiana.
Man, nimesikia red.
Hey. Wasi.
Tutaweza anza, tutafute hiyo damu tu pole pole.
Ngoja. Wasi. Wasi.
Napimwa.
Lazima tupime mtu hapa hivi.
Na kama nimedungwa hii wiki na nini? Pole pole. Ah, wazi wazi wazi. Ndio hiyo sasa. Watu napimwa. Watu napimwa.
Lazima nionyeshane kuwa damu imetoka, si maji. Iwekwe.
Is that true? Acha tuongezee damu ingine. Take it on. Relax tu.
Kijana ametenzi mpaka hana damu.
Damu imepotea bwana, haitaki kutoka na nipende hii damu yangu.
Ni baridi.
So wenzangu, vile mnaona tu process bado inaendelea pole pole. So we had naongezea tu drop mbili za buffer.
Alafu iweke kando kamera, ficha kamera kwanza tuione ndio uone. Weka kamera kando kwanza.
Pole pole tu.
Weka kamera kando nani?
Kimaliza.
Kamera kando kwanza.
Weka kamera kando nani? Weka kamera kando kwanza.
Acha nikumulike tu hivi. Majibu baadaye. Kwani unaogopa?
Nashtuka.
Ha?
Nashtuka, ni kubaya.
Ni kubaya.
Tuko VCT.
So
Tunangojea results hapa.
Acha niweke tu kamera kando.
Ai, sika hiyo kamera ujeka kando.
Acha nionyeshe venye inatembea.
Ni kamera ujeka kando.
Inaenda. Ikipita mistari miwili siwezi post.
Si mbaya.
Guy, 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 guy.
Si mbaya, si mbaya.
Lakini mtu anajiamini, ashapita bro. Ishapita, ingekuwa ishaanza kuonyesha.
Tunashtuka, tunashtuka. Tunashtuka hapa.
Ingekuwa ishaanza kuonyesha.
Siko na uoga, siko na uoga.
Tunashtuka hapa.
Siko na uoga.
Lakini tukiwa nayo tunachukua shoka, tunaenda kwa dada Diana tunampiga shoka. Ni yale tupatie ukedi, si ndio?
Songa songa huko.
Na shoka.
Iko sawa, majibu iko sawa?
Bado tunangoja dakika kama moja hivi.
Tunangojea bado hatujui. Hatujui.
Ikiwa mbaya post sawa? Tasikika hapa. Cameraman anacheka.
Kunaendaje hapa?
Cameraman anacheka mpaka anasikiza sauti, anasikia sauti inasikika hapa.
Sasa tungoje majibu tu pole pole, msikuwe na tension mingi. Mambo iko sawa tu.
Someone is dancing here.
Is that?
Ah bro, uko sawa.
Huh?
Uko sawa?
Bro, niko sawa.
Bado mambo itakuwa tu sawa.
Acha nikumulike tu.
Imebidi unimulike. Niko sawa.
Pole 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 tu. Itakuwa tu clear.
Wallahi.
Unasikia aje bro?
Bro.
Baba?
Baba nilikuwa nashangaa kwani ndio leo napeanaga siku hizo kedi na sijui.
Baba uko sawa?
Baba mimi niko sawa.
Songa nyuma ndio nikuwa hii light tukuonesha hapa.
Baba mimi niko sawa.
Yako sawa.
Ah, baba uko sawa.
Baba unaonaje baba?
Baba?
Sasa much as mnaona tu results yake ishatoka, iko sawa.
Niko negative.
Waambie inue juu hivi waambie.
Okay.
Sijui nikae nayo ama ni nini. Leta hii ni yangu sasa, hii hadi si yako daktari. Enda sasa.
Yes, sasa unaweza.
Sasa mnaona?
Ionyeshe.
Mraia hadi mlikuwa mnatoka. Mko serious. Dada yake ameponea saizi hata kula shoka. Niko fiti unacheki? Niko negative. Niko fiti. Hii mwili iko fiti.
Uko good.
Niko good to go.
Sasa acha nikuje kwa kamera.
So makondiko ndo kuzitumia kaa zote saizi. Tunazibeba kaa zote.
Ehe, sasa uko sawa, kijana yetu ako sawa.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Usikate kichwa kila mtu aonekane, director wangu, si unajua tu kazi ni kufunzana hapa. Sasa unaona walikuwa wanasema uko na UKIMWI, acha nisema UKIMWI.
Yeah, sio tuko sawa. Nashangaa, UKIMWI kijana amekufa.
Ameisha.
Ameisha.
Babako alikwambia nini?
Fadhili anasema kijana yangu, upe baba kijana yangu umeenda. Aya, lakini niko sawa, mimi niko fiti, niko poa.
Ako sawa. Aha. Sasa tunashukuru sana. Tunaona tu majibu iko sawa.
Shida ni hatujui kama baby ako fiti by the way.
Deal.
Hatujui kama baby ako fiti. Inabidi sasa tumekuja naye sawa round 2.
Sasa mimi nitamtafuta. Na make sure nimemtafuta leo leo.
Tafadhali mtafute tu
Sasa hii acha nipande bike niende kumtafuta sasa hii.
mtafute apime tumjue kama ni yako naye, sijui itabidi nimelenga hiyo story ama ni aje.
So as much as mmeona results is just okay. So though hatusemangi hapa it's 100% sure, but it's okay.
Yeah.
So baada ya miezi kaa 3 bado urudi mambo tuangalie tuone iko
Nirudi tena. Sawa sawa.
Mimi niko na wewe bro.
sawa. For now
Lazima nikurudishe hapa.
Hapa tutarudi.
chichunge sasa hivi.
Mwanzo nataka mpime nani? Diana apime mtu wako.
Tutapimwa na Diana tujue ni aje. Mimi najijua ndio maana nimejileta.
Na mdai 5000.
Hako kutumia ile.
Wapi?
Sasa utaongea na mimi, tutakusota.
Sasa una raha.
Si mimi niko sawa.
Sasa tutoke nje
Si mimi niko sawa.
Sawa sawa.
sawa.
Wazi.
Karibu.
Do.
Shukrani bro.
Shukrani, nimeshukuru hata kama nilikuwa nimetense.
Sawa sawa.
Na ni do ngapi?
Alana maintenance.
Niko poa.
Ah, nitakulipa sawa?
Nilikuwa nimetense.
Sawa, ina
Si lazima tutangaze hapo kwa kamera hiyo bei sawa?
si lazima.
Acha nifike hapa nje alafu tuongee.
Sawa.
Oe maze tunaharakisha kagiza kameingia kanatusumbua mbaya sana maze. Na tumepima, tumemaliza kupima kijana ako fresh. Kijana ako sawa. Sasa naendea Diana. Natafuta Diana mbaya sana. Na bro, hebu tuambie kenye unasikia kutuambia.
Mimi nasikia fiti sasa, niko poa. Niko poa, niko fiti, nimejipata health yangu iko poa kabisa by the way, na enjoy. Ningeshtuka kwani ndio leo siku hizi napeana ukedi. Ningeshtuka sana. So juu nimeko fiti. Kuna trauma ilikuwa imeniingia, trauma nyingine kali sana yenyewe.
Hebu songa karibu hivi.
Trauma ilikuwa imeniingia, ilikuwa ingine kubwa sana. Hadi ilikuwa imeanza kupoteza client by then niko na barber shop. Barber shop iko pale Huruma, kama nadai kwenda kupiga shave mpige cuts hapo. Ma clients walikuwa wamepotea, rudini sasa. Mimi niko fiti. Clients walikuwa wamepotea juu anasema niko na ukedi.
Mbona?
Walikuwa wanasema niko na UKIMWI bwana.
Ogeni ndio?
UKIMWI.
UKIMWI.
Clients anasema yule msee ni shave niko na UKIMWI.
Walikuwa wanasema kuna UKIMWI hawataki wanyoe.
Si ndio? Hawataki ni wanyoe juu unajua yenyewe hata kama mimi nikienda kinyozi nijue kuna hiyo msee kuna UKIMWI hata mimi hawezi ninyoa. Hiyo ni ukweli.
Utawapea.
Si ndio? Unajua pale ile ni mashine.
So mazee, kama ulikuwa client wa huyo Martin Kings, mazee make sure uende unyolewe kabisa. Kijana ako sawa, kijana ako fresh mazee.
Upigwe kati safi, unacheki upigwe kati safi safi hapo, unakuja pigwa kati safi.
Sasa tuta confirm.
Shaving kali unakuja pigwa shaving kali kali hapo. Kazi safi, kazi legit.
Sasa unaona aje tukiconfirm Diana?
Diana pia inafaa tu confirm na inabidi tu confirm naye sasa. Juu mimi niko poa, inabidi tume confirm naye sasa tucheki ni aje.
Lazima nimpigie simu. Diana lazima nimtafute. Kuna wakati nilimpigia simu, nilikuwa nimempigia simu, unaona?
Okay.
Unaona vile tulikuwa tunapima, vile nilikuwa nimekuacha ndani ukipima.
Okay.
Nilitoka nje nikampigia simu. Kuna simu fulani nilimpigia simu akasema fresh tu.
Ya, kuna katu tukapiga simu.
Nikamwambia naenda namwendea. So
So pia yeye unaenda kumtafuta vimwe.
Huyo nitajua venye nafanya tu, sijali.
Ni vizuri hata mimi nikijua status zake by the way, nisiende kumkula yenyewe nipate hata anaenda ananiletea, si sitaki ameniletea.
Mimi ndo najua. So unampenda bado?
Na?
Na hiyo kuna teke ulinipiga bro. Hiyo tutaongea, tutaona tu, acha tumalize nyingine.
Unajua wewe ndio ulikuja mbaya mbaya, uleta mbaya mbaya ukachekio hiyo si nikakuja ukedi ikakuja hadi wenyewe ufikiri kabidi vita hiyo bado.
Na venye uko sawa, sio nilipe hata hiyo teke ulinichapa moja ingine ya huko nyuma.
Nitaki unataka kulipa manini? Wacha utakulipa. Hiyo la nitakulipa bro, unaona?
Na wewe demu wako hajanipea 5,000 yangu, lakini Mungu anamjua. Na lazima nimshike huyo.
Atakuchukulia, sinajua mimi najua kumtoa pesa kwa mfuko, usijali. Ukiwa na mimi nitakutolea hizo do kwa mfuko yake, sawa, usijali. Mimi nitakutolea hizo do.
Sasa huyo namtafuta kesho, nitajua venye nafanya, sawa? Mimi ndio nitajua.
Sawa bro, bro yenyewe nashukuru lakini sikuwa nifanye hivyo, lakini nimefanya hivyo, nimejipata niko fiti, niko poa man, na enjoy. Kama kuna mtu anaenjoy saa hizi ni mimi. Mkumbuke kusubscribe na kulike page zangu zote, Twitter, Instagram, Facebook, Martin Kings. Hakuna mwingine, ni mimi tu, Kings, apostrophe Kings.
So unafanya kazi gani?
Mimi am a professional. I'm a professional barber, I'm a professional. Tasema aje, mimi hufanya vitu mingi, mimi ni DJ by the way. So mimi ni DJ. Mimi ni DJ mkali sana. Sawa.
Kuna mtu alisema wewe ni DJ wa club fulani hivi. Unaona hujaona ki DJ ako na UKIMWI. Kuna mmoja alisema kuna club ulikuwa unafanya gani?
Kuna club nilikuwa nafanya, nimefanya club tatu. But club ya mwisho nimefanya
Hebu taja majina tusikie. Kuna mmoja alisema ingine?
Makuti, kuna Makuti inajulikana most famous, hiyo ndio the last pub, maybe ni hiyo the last pub I was nilikuwa nafanya kwa jita Makuti.
Na ingine?
Ni mingi, Savannah. The last one ilikuwa gani? Hiyo ilikuwa ya kwanza, hiyo ile kwanza nikianza kazi sikumbuki, but nimefanya klabu mingi na naitwa gigs online, unapata sponsor, nafanya mix zangu nazipata Mixcloud by Cloud.
Kuna jamaa alisema sijui ni Makuti ama ni gani. So wewe DJ unajiita DJ nani?
DJ Triston.
DJ Triston.
DJ Triston. Triston, Trynston, DJ Triston.
Na Martin Kings ni?
Martin Kings jina ya usanii, mimi ni jina ya usanii mimi mwenyewe hivyo. Unanipata YouTube, Twitter utanipata huko bado, na cheki kuna gari nataka kupita hapa, so sijui.
Unaingia?
So huko kote ukipata unanipata, unifollow. Tuchape kazi na usikose kuja kunyolewa ati niko na UKD, mimi niko fiti.
Kazi. Ako fresh kijana, ako sawa, lakini mimi sijui kama ako sawa.
Kuja unyolewe.
Lazima ni confirm from Diana. Imeweza kuwa uko nao lakini haijashika poa. Sasa huwezi kuwa sure bro, acha nikwambie.
Mimi niko fiti.
Huwezi kuwa sure mpaka tuende tu confirm kwa Diana.
Ha?
So
Unajua nini? Diana akiwa nayo sijui kule ametoa. Hiyo ni yake, mimi niko fiti.
huko mkula.
Diana akiwa nayo ni yake, anaweza kuwa amepata na mtu mwingine. Na akiwa nayo unajua mimi naye ni hivyo.
Sasa acha tu nitacheza sawa? Sawa bro.
So sawa bro.
So huyo sister yako huko umemkula.
Sister yake nilimpiga ndio na akinipatie bado.
Acha nikuulize, sistake na Diana nani mtamu? Nani anakuwa na sukari chumvi?
No?
Nani sukari nani chumvi?
Dadake alikataa niingishe kitu ndani. Alisema ni nini. So sija test dada yake.
Bado acha mazee, acha hiyo story tutachapa siku nyingine.
Ndugu ya Diana yako sawa, lakini saa dada yake ndo bado nikakula dada yake takwambia. Alikataa, so nicheza. Unajua vile nicheza dada yake.
Ulicheza ulimi na vidole.
Ulina vidole.
Sawa bro. Acha tumalize show mazee, juu giza inaingia mazee.
Acha. Wazi wazi.
Si unajua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Show imeisha na make sure usubscribe Johncena Silver TV. Giza imeingia lakini msiboeke sana mazee. Nawapenda sana. Na kama we uko Umoja, subscribe. Umoja tu, kijana uko Umoja tu, si ndio? Subscribe. Kama uko Kayole mazee, Donholm, Pipeline mazee, make sure you subscribe.
Na wase wa Huruma.
Na wale wase wangu wa Kitale, Nakuru, Mombasa, usisahau mazee kusubscribe. Kama sitataja area yako mazee.
Unajua anasahau kutaja wase wa Huruma. Wase wa Huruma, hao ndo anakuja kunyolea, hao ndo wase wangu.
Huruma, Wale wa Huruma.
Hiyo barber shop mkuje tunapiga cuts fiti fiti. Wazi.
Fresh mazee.
Fresh.
Pamoja.
Pamoja.
Na kuna watu wanajiita wako Westlands. Una watch na ma wifi mtaki kusubscribe. Mazee subscribe na kuona uko Westland mazee.